Ndugu wapendwa wasikilizaji, karibuni kwenye Msambelwa Talk Show. Hii ni show maridadi ambayo ina lengo la kuwajuza habari mbalimbali. Na leo kabisa ni mara yangu ya kwanza kupokea mgeni mpiga mziki kutoka pale Uholanzi ambaye leo nimewaletea na mtakwenda kujisikilizia wenyewe ni kipi ambacho atakuwa nacho cha kuweza kutuambia kwa mchana wa leo. Nafikiri mtakwenda kusikia mengi na mtakwenda kujua mengi kuhusiana na kazi zake, sababu yeye ni maridadi na ni mtu kabisa ambaye anajitoa kwenye kazi na anafanya kazi nzuri sana, na ndio maana nimeona leo ni vema sana kuweza kumpokea kwenye Msambelwa Talk Show. Karibuni sana, karibuni sana. Karibu sana ndugu, sijui unaitwa nani, na kweli leo nimefurahi wakati nimekuona huko hapa Manchester kutokea Uholanzi. Sijui nikuulize maswali, uambie wasikilizaji wangu unaitwa nani na labda umefuata nini hapa Manchester, umekuja kufanya nini zaidi?
Shukrani sana kwanza kwa kunipokea kwenye studio hii ya Msambelwa Talk Show. Mimi kwa majina naitwa Zblack Braah, natokea hapo nchini Holland na hapa niko tu kwa kazi zangu binafsi ndio nafuata kufanya hapa.
Kwa hiyo unaweza ukasema wasikilizaji wangu labda wategemee nini kutoka kwako, sababu najua ujio wako wewe si bure kabisa, tukijua hasa kazi ambazo unakwenda kuzifanya.
Ya, ni kweli nimekuja na nimekuja kabisa kwa sababu unajua ni mwaka mpya sasa. Na mwaka mpya lazima kuwe mambo mapya tofauti. Na mimi ni mwanamuziki kama jinsi unavyojua, so inabidi niwe tofauti, ni change kidogo, unaona. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kufanya kazi zangu na kuja kutoa video, na hiyo video na uhakika itakuwa ni kali. Unajua ni step kubwa ambayo nimefanya kutoka Holland mpaka kwenda nje ya nchi kwenda kufanya ngoma. Yaani watarajie tu kitu kizuri na vitu vingine tofauti na mwaka uliopita yani.
Labda hilo bonge la surprise au hilo bonge sijui la video ambao unatarajia kutoa, sijui unafanya kazi na nani, labda ungeambia wasikilizaji waweze kujua kazi hiyo itatolewa na nani production, sijui mambo kama hayo.
Da, kiufupi na kiukweli siwezi nikasema nafanya kazi na mtu gani, lakini ningetaka tu iwe ni surprise, unaona, kwa sababu ni kitu ambacho nimekiandaa. Kwanza nimekuja, kuna mtu yote aliyejua kama niko hapa, unaona. So nakuja niwafanyizie surprise. Kipindi itakapotoka nina uhakika watajua nimefanya kazi na mtu gani.
Okay, lakini labda sijui wasikilizaji wangu wangetaka kufahamu mengi zaidi, kwa sababu wewe wengi wanasikiliza nyimbo zako hasa hapa Manchester, hata nje ya nchi pia, na una mashabiki wengi zaidi sana, na ndio maana ujio wako wala kuonekana kwako hapa lazima watu wajiulize mambo mengi. Sijui wategemee una taratibu labda za kupiga show au sijui kitu gani.
Yeah, ni kweli nilikuwa na show ambayo nilipiga hapa na haikuwa show kabisa vile, yani haikuwa naandaliwa kama msanii anakuja kupiga show, unaelewa, lakini bali ilikuwa ni kitu ambacho nimefanya pale kwa ajili ya hii video, unaona, ni kitu ambacho kitakuwa kwenye hii video.
Okay.
Kwa kifupi, yeah.
Asante sana ndugu Zblack kwa jibu hilo. Nafikiri mimi huwa ni mtu ambaye nafuatilia kazi zako sana. Kila sehemu unapokwenda, unapopiga show na kuwa nipo kabisa nafuatilia kazi zako, sababu nafikiri wewe ni msanii mkubwa ambaye unafanya kazi nzuri. Na hapa nyuma nyuma nilikuona kwenye show ukimshirikisha msanii kutoka Tanzania ndugu Kingwendu. Na sijui unaambiaje wasikilizaji wangu kwa mchana wa leo, wategemee collab wao na Kingwendu au namna gani, au unategemea kufanya kazi kubwa pia na wasanii wengine kutoka nje ya nchi au namna gani? Utawaambiaje wasikilizaji?
Kiufupi siwezi nikataka kuwadanganya kwa sababu nilifanya kazi kweli na Kingwendu, ilikuwa ni German Frankfurt.
Okay.
Na kazi ilikwenda vizuri na tuliongea tu mambo mengi. Tunajua ni mtu ambaye ni msanii maarufu, iko nje ya Europe, unaona, anatokea Africa, ana mambo mengi ya kufanya. So tuliongea mambo mengi na siwezi nikasema kila kitu hapa. Nasubiria, unaona, nasubiria mambo yakiwa vizuri nitawaambia, nitawaelezeni kitu gani kinachofuata na kipi kinachofuata, unaona. Kwa sasa siwezi nikaongea mambo yote hapa kwa sababu nisije nikadanganya ikaje ikatokea imekuwa wrong au ikawa vipi, unaona. Kwa hiyo nasubiria, nitawaambieni.
Lakini labda siku za usoni hapa, sijui unategemea collab yoyote na msanii yote wa aina yote, labda ndani ya nchi au nje ya nchi, sababu unajua sisi tunapenda sana kazi zako na lazima tunafuatilia hivyo, na ndio maana wasikilizaji wangu walikuwa wakiniuliza maswali, wanataka kujua juu ya hilo. Sijui unasemaje hilo.
Collab zipo nyingi na watu ambao wanahitaji kufanya collab na mimi wapo wengi, lakini Ninaangalia nani naweza nikafanya naye collab, unaona, ili tufanye kitu kizuri zaidi sana. Lakini kwa kifupi, kwa sasa sijawa kabisa na muda wa kufanya collab, ila natafuta mtu wa kufanya naye collab ambaye yuko juu yangu mimi, unaona, ambaye anaweza kanifundisha na mimi kitu na nikafanya vizuri. Sitaki kufanya collab na mtu wa chini yangu, hapana.
Ya, asante sana. Kuna wasikilizaji wengi ambao walikuwa wakiniuliza uliza, sijui wanaweza wakakupata namna gani kufuata kazi zako, sijui labda uko kwenye social media au mitandao ya kijamii yoyote, labda unaweza ukawaambia wasikilizaji ili waendelee kufuatilia kazi zako na labda kukupa support zaidi.
Ya, ni kweli mimi napatikana popote pale. Niko Facebook kama Zblack Braah, niko Twitter kama Zblack Braah, niko Instagram kama Zblack Braah, niko Snapchat vile vile kama Zblack Braah. Yani mitandao yote utakayo kwenda kuandika Zblack Braah utanipata. Yaani napatikana kila mahali kabisa.
Ya, ndugu wasikilizaji, nafikiri mlikuwa mkifuata ndugu Zblack Braah na mmejisikilizia wenyewe ni namna gani alivyokwenda kuwaambia kazi zake zinaendeleaje, anafanyaje kazi zake na labda anategemea nini. Na endapo takuwa na swali usisite labda kututafuta kwenye Msambelwa Talk Show, utakwenda kusikia mambo mengi na labda utakwenda kujua mambo mengi kuhusiana na ndugu Zblack Braah na kazi zake. Pia unaweza usikose kumfuata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye network dot pale yupo, utakwenda kufuata na kujua kazi zake. Asante sana na karibu sana. Tunakutakia kila laheri katika production yako. Sijui labda una neno la mwisho la kuambia wasikilizaji wangu kwa mchana wa leo.
Kitu ambacho ningetaka kuambia tu mashabiki zangu, watu ambao wananipenda, ambao wanaofuatilia kazi zangu, ni kwamba wazidi kunifuatilia, wazidi kunisikiliza, wazidi kunipa support zao, kwa sababu bila wao mimi si chochote. Unaona, bila wao mimi si black. Kwa wao ndio wamenifanya mimi nikawa black. Unaona, kwa hiyo nawaombeni mzidi kunipa nguvu, kusupport zaidi sana na kufuatilia zaidi sana. Unaona, pale ninapokosea mimi msisite kuniambia, nikosoeni ili nikosoe, nifanye vitu vizuri, au sio? Tukiwa kitu kimoja tutafanya mambo mazuri zaidi na zaidi. Nawapenda sana na ni mtu wenu hapa Zblack Braah. Bra.
Mtazamaji, usikose kutufuata kipindi ambacho kinafuata. Tutakwenda kuwaletea watu muhimu na mtakwenda kuwaona, na kila mara tutakwenda kuwaletea vitu vizuri. Na pia msikose kutufuata sababu nitaendelea kuwa naye pamoja watakapokuwa wakishoot video hii, bonge hili kabisa la surprise ambaye anatarajia kulitoa, na nitakuwa nikiwaletea habari zote, na mtakwenda kutufuata kwenye peji yetu na mtakwenda kupata habari zote kabisa behind the scene, kila kitu kitakwenda kutoka na mambo yatakuwa mazuri. Kwa heri, asanteni sana kwa kusikiliza Msambelwa Talk Show.